Hujambo mtazamaji wa Esta TV, karibu ufahamu historia ya makabila zaidi ya 120 yanayopatikana hapa nchini Tanzania. Na leo tunazungumzia historia ya kabila la Wakara. Wakara ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, hususan katika kisiwa cha Ukara. Kutokana na uhaba wa ardhi uliosababishwa na ongezeko la kasi la idadi ya watu, Wakara wengine walilazimika kuhama kisiwa hicho. Kwa sasa wanapatikana kwa wingi katika kisiwa cha Ukerewe na wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Lugha yao kuu ni Kikara. Lugha hiyo inafanana sana na lugha ya Kijita na Kikwaya, lugha ambazo huzungumzwa sana na Wajita na Wakwaya. Makabila hayo ambayo hupatikana katika mkoa wa Mara. Haya ni makabila ambayo mila zao vile vile zinafanana sana, hata majina yao yanafanana. Hata hivyo, ipo tofauti ndogo ndogo sana katika matamshi ya lugha hizo. Kwa mfano, badala ya maneno yenye herufi G hutamkwa na Wakara na hutamka kama herufi K, tofauti na wenzao Wajita na Wakwaya. Pia kuna maneno yenye herufi G kama yalivyo, Wakara hutamka maneno hayo kama herufi Ch. Mfano halisi wa maneno yafuatayo ili kujua tofauti ya Wajita na Wakara. Mfano, neno twende kwa Wajita husema chigende, lakini kwa Wakara husema chikende. Tofauti yao hapo ni G na K. Mfano wa neno la pili, babu, Wajita husema jaji, lakini Wakara husema chachi. Mfano wa neno la tatu, jina la mtu, kwa Wajita husema magesa, lakini kwa Wakara husema makesa. Katika historia yao inasemekana kuwa asili ya Wakara ni kutoka Sudani ya Kusini. Inaaminika Wakara walikimbia vita vya biashara ya utumwa kupitia Uganda na hatimaye kujikuta katika kisiwa cha Ukara ambapo waliamua kuweka maskani yao. Kundi hili linapatikana zaidi katika sehemu ya magharibi ya kisiwa hiki. Hata hivyo, kuna jamii ya watu wachache ambao walitokea sehemu ya mashariki kupitia mkoa wa Mara. Katika makazi yao, kwa asili Wakara wanajulikana kuwa watu wenye bidii ya kazi, wavumilivu, waaminifu na wakweli, wenye msimamo katika masuala ya msingi, wenye ukarimu na wakaribishaji wazuri wa wageni. Kazi zao za asili ni pamoja na kilimo, ufugaji na uvuvi. Mtu hawezi kuongelea maendeleo ya wilaya Ukerewe na mkoa wa Mwanza kwa ujumla bila kuwataja kabila la Wakara. Kutokana na tabia yao ya kufanya kazi kwa bidii, wamejikuta wakiwa wachangiaji wakubwa wa maendeleo ya kiuchumi kwa maeneo haya kutokana na kushiriki kwao kuzalisha mazao mbalimbali ya chakula na biashara ambayo husafirishwa na kuuzwa katika sehemu kubwa ya mkoa wa Mwanza na maeneo mengine jirani. Kwa miaka mingi jamii hii imekuwa wazalishaji wakubwa wa mazao ya mihogo, viazi vitamu, mpunga na samaki. Mtazamaji wa Esta TV, hadi kufikia hapo katika kuzungumzia historia ya kabila la Wakara, sina la ziada. Mtazamaji, kumbuka tu kusubscribe, kugonga alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.